Siasa nchini tunaendelea vizuri, mahusiano ya vyama vyetu yanazidi kuimarika, na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo imepewa dhamana ya kuratibu shughuli za kisiasa, tunaendelea kushirikiana na vyama vyetu kupitia Baraza la Vyama vya Siasa nchini. Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia madarakani, kwa dhamira yako na kwa nia njema yako, uliona upo umuhimu wa vyama vyetu vya siasa kukaa meza moja, kuzungumza, lakini pia kupitia changamoto zinazotukabili kwa maslahi ya taifa hili. Jukumu hili ulikabidhi kwa ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Na mawaziri wa nchi kwenye ofisi hizi wameendelea kuratibu hatua kwa hatua mpaka kuunda vikosi kazi ambavyo vimeendelea kufanya jukumu hili na hatimaye kufikia hatua ya kuwa na mpango mkakati wa namna ya kwenda ili kuimarisha mwenendo wa vyama hapa nchini. Leo hii tunakutana hapa ikiwa ni kikao cha kutathmini utekelezaji wa mapendekezo yaliyochakatwa na vikosi kazi vyetu na pia kujadili hali ya siasa nchini. Kwenye eneo hili nisiseme chochote kwa sababu tayari ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja na ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais imeshatoa mwelekeo wa kikao hiki. Kwa nisirudie kwa sababu ya muda. Muhimu zaidi ni ile kauli ya msanii wetu Mrisho Mpoto kwamba nchi hii ni ya kwetu, mimi na wewe, na wewe uwe sehemu ya ujenzi wa amani ya nchi hii. Baada ya kusema haya, naamini waheshimiwa wajumbe, kwa kuwa mtakuwa hapa kwa siku tatu, mnayo fursa nzuri ya kuingia kwa undani juu ya kazi ambazo zimefanywa za kuratibu na kufanya vyama vya siasa kuzungumza lugha moja kwa maslahi ya nchi yetu. Na hiyo ndio itakuwa mwelekeo mzuri wa kuimarisha taifa letu la Tanzania.